Amma ba'd, shukrani zote njema ni kuzipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa bwana wetu Muhammad ambaye kwamba si mwingine ni yule ambaye kwamba ametuletea sisi tauhidi na dini na akatufanya sisi tukatoka kwa njia ambazo kwamba ni za kupotosha au njia ambazo kwamba ni za kutupoteza, akatupeleka katika njia ambayo kwamba ni ya haki. Ikhwatul Izza, tulikuwa tukizungumzia katika kitabu chetu cha Tanbihul Ghafilin, mada ambayo kwamba ilikuwa tukiendeleza ni hali za kiyama na yale ambayo kwamba yatakayokuwa siku hiyo, na tuliyaongea katika njia ya upana, tuliyaongea katika njia ambayo kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tutakuwa tumeelewa na tukapata mazingatio ndani yake. Hivi sasa tuko katika marhala nyingine baada ya hali za kiyama, baada ya sisi kuhesabiwa hiyo siku, ni sehemu gani ambayo kwamba tutaenda? Tumewekewa katika sehemu mbili, siku ambayo kwamba tutapelekwa ni sehemu ya moto na sehemu ya pepo. Kwa hiyo hii siku ya leo inshallah biidhnillah, Mungu akitujalia, tutazungumzia masala ya peponi, tutazungumzia sifa za pepo na yale ambayo kwamba yatakuwepo ndani ya hiyo pepo. Ikhwatul Izza, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kuwahesabia, watagawanywa, watawekwa makundi mawili, watu wa peponi na watu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Zumar, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watapelekwa wale ambao kwamba wamemcha Mwenyezi Mungu. Hii ina maana kwamba wewe kama wewe ni mkorofi au kama wewe umefanya madhambi, basi hautokuwa katika kundi la wale ambao kwamba watapelekwa katika pepo. Pepo itaingia watu ambao kwamba ni wachaji Mungu. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watu watakuwa wanapelekwa makundi makundi, hata idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, watu wakipelekwa, malaika atafungua mlango wa pepo. Waqala lahum khazanatuha salamun alaikum, malaika mweka hazina hiyo siku atasema salamun alaikum, amani iwe juu yenu nyinyi hii siku ya leo. Tibtum fadkhuluha khalidin, mmekuwa wasafi, kwa hiyo ingieni ndani ya pepo hali ya kuwa ni wenye kukaa ndani ya pepo milele. Ikhwatul Izza, watu wakiingia peponi, je, ni kitu gani ambacho kwamba kitatokea na ni neema gani ambazo kwamba zitakuwa ndani ya pepo na ni yapi ambayo kwamba yatakuwepo Mwenyezi Mungu ametuandalia na akatuahidi hiyo siku. Siku moja Mtume alikuwa amekaa yeye na maswahaba zake. Maswahaba zake walimpata akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hem, tuambie hii pepo iko vipi na imejengwa vipi? Wewe ni mjuzi, wewe ni alim na mambo yako yanakuja na wahi, sisi hatujui, tunaomba kujua kutoka kwako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abi Huraira, amesema kulna, sisi tukasema, maswahaba sasa anasema ya Rasulullahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimma khuliqatil jannatu, hii pepo imejengwa na nini? Maswahaba walikuwa wanamuuliza, ina maana wanataka kujua uumbaji wa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema, qala Rasulullahi, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, minal mai, pepo imeumbwa na maji. Maswahaba wakawa ni wenye kunyamaza kwa sababu wanataka kujua mengi kulingamana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu, pepo venye ambavyo kwamba ameiumba.
Na ameumba kwa ajili gani? Ameiumba kwa wale ambao kwamba wataingia ndani yake, na akina nani? Ni wale ambao kwamba watamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaendelea Mtume akasema uumbaji wake, waja'alna, Mwenyezi Mungu ametuambia waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, tumeumbiwa katika kila kilichokuwa ndani ya maji kikawa ni uhai. Katika Suratul Anbiya aya 30 imetuambia kulna, sisi tukasema, maswahaba sasa akasema akhbirna an binai jannati, tupatie habari sisi hilo jengo la pepo liko vipi, hilo jengo la pepo venye Mwenyezi Mungu ameliumba. Mtume akasema labinatun min dhahabin wa labinatun min fiddatin, tofali moja ni la dhahabu na tofali lingine limejengwa kwa fedha. Hao ni majengo ya pepo. Hao majengo si ya mawe na wala si ya seruji venye ambavyo kwamba tunajua sisi, ingawa Mtume wa Mwenyezi Mungu anawaelezea maswahaba. Wa milatuha, ai anamaanisha Mtume anaendelea kuambia maswahaba chokaa yake hilo jengo, yani anamaanisha twinuha almisku, hiyo chokaa yake imeunganishwa na miski. Waturabuha, na mchanga wake hilo jengo, azafaranu, ni zafarani. Zafarani ni harufu nzuri zaidi na ina rangi ya thamani ndani yake. Na akaendelea Mtume wa Mwenyezi Mungu kuwaelezea maswahaba, wahasabna uha, na kokoto zake allu'lu'u waliyakuta, ni lulu na yakuti. Mtume sasa huyo anawaelezea kwanza maswahaba kuhusu jengo, kwa sababu maswahaba anataka kujua kitu ambacho kwamba kimefungamana na pepo, imejengwa vipi na ni vitu gani ambavyo kwamba vilivyoko ndani ya pepo. Sasa Mtume anawaelezea maswahaba kokoto zake ni za lulu na yakuti. Alafu Mtume akasema waman, na yeyote ambaye kwamba yadkhuluha yan'am wala yaiasu. Mtume amesema yoyote ambaye kwamba ataingia katika hiyo pepo ataneemeshwa na wala hatahuzunika ndani ya hiyo pepo. Wayadkhulu, na wataingia, wala yamutu, watu siku hiyo wataingia ndani ya pepo na wala hatokufa, wataishi milele. Ndio maana tukaambiwa fadkhuluha khalidina. Mwenyezi Mungu amesema watakuwa ni wenye kuingia ndani yake na watakuwa ni wenye kuishi milele, hamna kufa, hamna maradhi, hamna kuzeeka, hamna utotoni. Hapo watakuwa watu ni wenye umri wa kulingana. Wala yafna wala tabela thiabu, na mavazi yake wale ambao kwamba atakuwa wako ndani ya pepo hayatakuwa chakavu, yaani mavazi yale ambayo kwamba watu wamevaa yatakuwa si yenye kuoza wala haezi chafuka, kama huku duniani kwamba unavaa nguo mara unazisafisha mara unazifua. Huko watu watakuwa nguo zao daily, wakati wote ni safi na wakati wote hamna nguo ambayo kwamba imeoza. Tutaendelea kuambiwa, je, hiyo nguo itakuwa ni moja kila siku, itakuwa ni hiyo hiyo? Mtume wa Mwenyezi Mungu atatuambia, anawaambia maswahaba, lakini sisi tunapata faida kulingana na hii hadithi ambayo kwamba Mtume anawaambia maswahaba. Wala yafna shababu, na ujana wake hautaishia maelezo. Yaani ina maana mtu akiwa kijana hamna kuzeeka. Kama wewe una miaka 30 basi ni hiyo hiyo miaka daima milele, katika umri wako wa peponi. Na wala siku hiyo hakuna magonjwa, wala siku hiyo hamna kufa kama huku duniani venye ambavyo kwamba tunaishi. Ina maana kwamba katika hii dunia tunaishi tu, hii dunia inatuhadaa tu, na hapa lengo na madhumuni Mwenyezi Mungu kutuleta, ametuleta sisi ili tupate kumwabudu yeye, na tukienda kwake tupate radhi zake na kile ambacho kwamba ametuahidi. Lakini kama hukufuata yale ambayo kwamba tumeambiwa, basi utaingia katika moto hali ya kuwa ni mwenye kuishi milele pia katika moto, kwa sababu maisha ya kwenye pepo na maisha kwenye moto yatakuwa hayana utofauti, ni yale yale. Wale watakuwa wanapata adhabu na hawa nao watakuwa wananeemeka na neema mbalimbali, na kila siku kutakuwa kuna neema ambayo kwamba ni nzuri zaidi hata kuliko ile ya jana. Qala nabiyu, Mtume akaendelea kusema sallallahu alayhi wasallam, anawaambia maswahaba, thalathatun, mambo matatu au dua tatu, la turaddu da'watuhum, hizo dua haziwezi rejeshwa. Je, ni dua gani au ni akina nani ambao kwamba wakiomba dua haziwezi rejeshwa? Mtume akasema, al-imamu al-adilu, imamu mwadilifu, imamu ambaye kwamba anafanya usawa, imamu ambaye kwamba hana mambo ya watu, hana mambo ya ukorofi au mambo ya kifidhuli, huyo akiomba dua mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni haraka kumjibia. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaendelea, waswaimu, na yule ambaye kwamba anafunga hata yaftira, mpaka ule wakati ambao kwamba anafungua, yani ina maana yale masaa ya adhana. Ndio maana tunaambiwa yale masaa kufungua adhana ni vizuri usome dua na ni vizuri umuombe Mwenyezi Mungu kama kuna jambo lolote ambalo kwamba lizito limekushika katika maisha yako, basi muombe, ombie Rabbi, mimi ni mja wako mnyonge, madhambi yangu ni mengi, basi sahalishie kwa hii saumu ya leo ambapo kwamba nimefunga nafungua kinywa na nimefunga kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu nisahalishie. Mwenyezi Mungu atakusahalishia, bora moyo wako uwe na istikama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Mtume kusema, wa da'watul madhlumi, na dua ya aliyedhulumiwa. Mtu yoyote ambaye kwamba amedhulumiwa, basi akiomba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ni rahisi kumjibia dua yake. Fa innaha, Mtume akaendelea kusema, fa innaha, hakika hiyo dua, turfa'u fawqa al-ghamami, inanyenyuliwa juu ya mawingu. Hiyo dua ya mtu ambaye kwamba amedhulumiwa ni rahisi Mwenyezi Mungu kuichukua. Ina maana kwamba mtu akidhulumiwa basi akikuapiza, basi ni rahisi sana kukushika. Fayaqulu Allahu, basi Mwenyezi Mungu anasema, wa izzati wa jalali, kwa utukufu wangu, la ansurannaki walau ba'da hinin, nitakusaidia hata kama ni baada ya muda. Anamaanisha yule mnyonge ambaye kwamba pengine atakuwa amedhulumiwa. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumjibia hata kama ni baada ya muda mchache, hata kama ni kwa sekunde, Mwenyezi Mungu anaweza mjibia hapo hapo. Mtume wa Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kuambia maswahaba, inna fil jannati shajaratan, katika hiyo pepo kuna miti. Mwenyezi Mungu ametuwekea miti. Na ni akina nani ambao kwamba ataipata hiyo miti au atapata fadhila za hiyo miti? Ni wale ambao kwamba atamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata amin, laiti hiyo miti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea, mtu laiti atapanda farasi akaweza kusafiri chini ya hivyo vivuli, wanasema anaweza, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema anaweza safiri miaka 100 yuko ndani ya kivuli tu hiyo miti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Yaani yuko kwa farasi unakimbia miaka 100 farasi wako, na si kwamba unatembea, unakimbia spidi nzito. Kivuli chake ina maana hakiwezi, yani hamna jua wakati huo, hamna dhiki, hamna maradhi, hamna jasho, hamna dhiki aina yoyote, ni raha.
ni kustarehe ndani yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Waqia na kutuambia wadhilli mamdudi, na kivuli kilichorefuka. Hii inaonyesha kwamba katika pepo kuna vivuli, na katika aya Mwenyezi Mungu huwezi pinga. Ukipinga wewe, hiyo ni itakuwa ni mutawatir, utakuwa miongoni mwa wale makafiri. Mwenyezi Mungu ametuelezea akasema wadhillim mamdudi, na kivuli chenye kurefuka. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu anaendelea kusema kuambia maswahaba, fiha, kuna humo ndani ya pepo, ma la ainun ra'at, hamna vitu ambavyo kwamba jicho lolote la mwanadamu halijawahi kuona. Sifa zenye ambazo kwamba ziko ndani ya pepo hatujawahi kuona, isipokuwa ni Mtume wa Mwenyezi Mungu ameletewa wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala udhunun, na wala sikio, sami'at, halijawahi kusikia. Wala khatara ala qalbi albashar, na wala moyo wa mwanadamu yote haujawahi kufikiria au haujawahi kuwaza kitu chochote katika moyo wa mwanadamu. Basi ndugu zanguni Waislamu, hii ina maana ya kwamba katika pepo kuna vitu vingi sana, na hata hawa wanawake ambao kwamba tuko nao wakienda huko Mwenyezi Mungu atawabadilishia, watakuwa hurul ain. Si wanawake wote, ni wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wanawake ambao kwamba lam yatmithunna insun qablahum wala jan, hawajawahi kuguswa na jini au na mwanadamu kabila yao na wala jini. Ina maana wote watakuwa ni mabikra. Ikhwatu fil iman, ndugu zanguni Waislamu, tukianza kuelezea mambo ambayo kwamba yatakuwa ndani ya pepo, basi hatutamaliza. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atakuja sasa, watu wakishaekwa ndani ya pepo, Mwenyezi Mungu ataambia kuna ahadi moja ambayo kwamba sijawahi kuitekeleza. Wanadamu atasema, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, ni ahadi gani ambayo kwamba umetwambia hujawahi kuitekeleza? Mwenyezi Mungu atasema, nitawaambia. Basi siku hiyo pazia zitaondoshwa mbele ya binadamu, tutakuwa ni wenye kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha siku hiyo atakuja mwenye kunadi, atanadi katika habari ambayo kwamba imepokelewa, atanadi kwa mwenye kunadi atasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo atasema, baada ya binadamu kukaa, atawaita malaika. Akiwaita atasema, yaqulu Allahu lilmalaikati, atawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malaika, at'imuni awliyai, wanywesheni au walisheni wale waja wangu, wale ambao kwamba atakuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi siku hiyo manabii watakuwa ni wenye kukaa, watakaa katika viti vyenye fakhri, na wale ambao kwamba amemcha Mwenyezi Mungu atakaa katika viti ambavyo kwamba ni vya kifedha. Mwenyezi Mungu akija atainua hijabu mbele ya wanadamu, wanadamu watakuwa ni wenye kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawaita malaika, atasema, wanywisheni waja wangu, wapatieni chakula wale na wastarehe ndani ya pepo yangu, hali ya kuwa ni wenye kukaa milele. Fayuta bialwani at'imati, kisha zitaletwa aina nyingi za vyakula, vyakula vya peponi ambavyo kwamba ni vingi na wala havina mwisho. Fayajiduna likulli luqmatin, vikiletwa vyakula vikiwekwa ndani ya Waja wa Mwenyezi Mungu kila tonge watakalokula ladhatan, lina ladha ghaira ma yajiduna lilukhra, hiyo ladha ni nzuri na iko na utamu kuliko lile lingine. Hii ana maana kwamba chakula mfano itakuwa ni wali umeletwa hapa, ukichukua tonge ukila ladha yake itakuwa ni tamu, na ukichukua lengine basi ladha yake itakuwa ni tamu kuliko hiyo ladha ya kwanza ambayo kwamba umeisikia. Kama mara hii ladha yake umeona ni biriani, basi mara ya pili unaona ni chakula chengine ambacho kwamba kina tamu hata kuliko hiyo biriani. Hizo ni miongoni mwa neema ambazo kwamba zitakuwa ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu yaqulu Allahu, atasema Mwenyezi Mungu tena, usqu ibadi, wanywesheni vinywaji waja wangu, vinywaji ambavyo kwamba havileweshi, vinywaji ambavyo kwamba havina madhara ya aina yoyote katika hiyo siku. Fayuta biashribati, kisha vinywaji vingi vitaletwa siku hiyo. Watu watakuwa ni wenye kupanga safu, watu watakuwa wamenemeka, wako na nuru kwenye nyuso zao. Hapo hamna mtu yoyote ambaye kwamba amefanya makosa, watakuwa watu wamehesabiwa na wamewekwa na watakuwa ni watu wema, kutoka manabii mpaka wale ambao kwamba watakuwa wamemcha Mwenyezi Mungu wakafanya mambo ambayo kwamba yatamfurahisha Mwenyezi Mungu. Fayajiduna likulli nafasin ladhatan, kisha hizo vinywaji vikija, kila kinywaji, kila mtu akipiga fundo la maji au fundo la kinywaji, basi kitakuwa kina ladha bikhilafi al-ukhra, kimekhalifiana na fundo ambalo kwamba amelinywa mwanzo. Mfano, ukinywa ukiona ni juisi ya maembe, mara pili ukinywa unaona ladha yake ni tamu, imeshinda hiyo ya maembe. Unaweza ona ni ladha ya maembe, mara ni ladha ya avocado, mara ni ladha ya passion. Yani siku hiyo Mwenyezi Mungu ndiye yeye ambaye kwamba anaijua, na hayo yote yatapata wale ambao kwamba watamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu Allahu, kisha Mwenyezi Mungu atasema, ana rabbukum, mimi ni Mola wenu, kad sadaqtukum, hakika mimi ni Mola wenu na nimetimiza waadi, ahadi yangu ambayo kwamba nimewaambia. Faasaluni atikum, basi niombeni mimi kitu chochote, mimi nitawatimizia hii siku ya leo. Qalu, wanadamu wote watasema, Rabbana, ewe Mola, nas'aluka ridhana, nas'aluka ridhaa, sisi Mola wetu tunakuomba tu radhi yako, hatuna kitu chochote ambacho kwamba tunakitaka katika hii dunia, katika hii pepo isipokuwa radhi yako wewe. Fayaqulu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, raditu ankum, nimewaridhia mimi, wali almazid, na bado nina ziada kwenu nyinyi waja wangu siku hiyo. Na neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataineemesha katika hayo mambo yote ambayo kwamba atakuwepo, kuna neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatuneemeshea sisi ambayo kwamba tutaingia katika pepo. Alyawma ukrimukum bikaramati a'dham, leo nitawaheshimu nyinyi kwa heshima kubwa kuliko neema zote ambazo kwamba mmeziona hapa katika pepo. Kwa sababu watu wote watakuwa neema zote wamezipata, kama ni wanawake wazuri wazuri wamewapata, kama ni matunda ya kila aina wameyapata, kama ni starehe ya kila aina iliyoko katika pepo wameipata. Basi Mwenyezi Mungu atasema, alyauma, hii siku ya leo, ukrimukum bikaramati adham, nitawaheshimu kwa heshima kubwa kuliko neema zote. Fayukshafu lhijabu, kisha Mwenyezi Mungu ataondoa lililoekwa ndani ya nyuso zetu. Fayandhuruna ilaihi, na kisha sisi tutamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala face to face. Siku hiyo tutakuwa tunamuona Mwenyezi Mungu face to face.
Je, ni akina nani ambao kwamba atamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni wale ambao kwamba atafanya mambo mema. Ukifanya mambo mema wewe utamuona Mwenyezi Mungu. Ingawa Mwenyezi Mungu hajalinganishwa na kitu chochote au mwanadamu yoyote au kiumbe chochote kilichoko, hata kama unawaza nini, Mwenyezi Mungu basi hayuko venye ambavyo kwamba unafikiria wewe. Siku hiyo tutakuwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuingia peponi watakuwa ni wenye kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayakhiruna lahu sujadan, na watu wote wakimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo siku watakuwa ni wenye kuporomoka sijida, wote watasujudu kwa mara moja. Thumma yaqulu lahum, kisha Mwenyezi Mungu atasema kuambia waja wake, irfa'u ru'usakum laisa hadha mawdhi'u ibadati, ondosheni vichwa vyenu, inusheni vichwa vyenu, hii siku si siku ya kufanya ibada, hii siku ya leo. Hiyo siku hamna taklifu ya ibada kama hapa duniani. Watu watakuwa ni kustarehe tu hapo na kuleta idhkari, kumtaja Mwenyezi Mungu siku hiyo. Hamna ibada, wewe ni kumtaja tu Mungu, ni kumtaja tu Mungu. Hiyo ndio idhkari yako, hiyo ndio raha yako. Hamna ibada, sijui oh, niende mbio, niende sokoni nichukue chakula. Kama wewe umeketi, basi siku hiyo matunda yatakuwa yanakuja. Kama wewe unatembea siku hiyo, basi kila kitu kitakuwa kiko karibu, utaneemeshwa siku hiyo. Fayansauna kulla ni'matin, siku hiyo watu wote watasahau neema zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Wayakunu nadharu ahaba ilaihim, kwa kumtizama Mwenyezi Mungu kutakuwa kipenzi zaidi kwa wao kuliko neema zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amewaneemeshea waja wao. Thumma tahiju rihun min tahti al-arshi, kisha upepo utavuma kutoka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala tali min miskin abyad, min miskin abyadha, kutoka chini ya kilima cha miski nyeupe. Fayuntaru dhalika ala ruusikum, harufu hiyo itanyunyizwa juu ya vichwa vyao vya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha raja'u ila ahlihim, zama wanaporudi kwa watu wao, au zama wanaporudi waja Mwenyezi Mungu kwa wake zao, wakishamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wanarudi siku hiyo, wakisharudi fa idha raja'u ila ahlihim, zama wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayaqulu lahum azwajuhum, basi wakiwaona wake zao watasema, ewe wake zetu, mmependeza sana hii siku ya leo. Na sifa za watu wa pepo, Ikrima amesema katika tafsiri yake, amesema ahlul jannati, watu wa pepo, kaamthali auladi 33 sanatan, watu wa peponi watakuwa ni vijana wa miaka 33. Hiyo ni miaka ambayo kwamba Nabii Isa aliishi hapa duniani mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua na kwenda kwake. Watu wote, hamna mzee, hata kama wewe umezeeka kabisa unatembea na fimbo, siku hiyo ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umri wako utakuwa ni wenye kulingana miaka 30. Na dhiraa yao siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema dhiraa yao watu wote watakuwa na dhiraa 60 ambazo kwamba ni dhiraa za Nabii Adam alayhi salam. Kwa hiyo ikhwatul izza, sifa za peponi ni nyingi sana, na laiti kama tutaendelea kuzizungumza hatuwezi zimaliza. Na kama wewe ni mchaji Mungu, basi utaziona zote hizo neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, sifa zake zimeendelea na Mtume ameendelea kuambia maswahaba, lakini leo sitoendelea kwa sababu hali za kidunia. Ndugu zanguni Waislamu, nitakomea hapa, lakini siku nyingine Mwenyezi Mungu akiniafiki au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafiki, basi tutaziendeleza neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu amezitaja kuambia maswahaba Na hizo neema zikawa ni hadithi ili zipate kutufundisha sisi na iwe ni jambo ambalo kwamba litatutanabahisha sisi ambao kwamba tumeghafilika, ili tupate kuzinduka, tufanye ibada, turudi kwa Mwenyezi Mungu ili tupate hizi neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezitaja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na wahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ambaye kwamba atamcha Mwenyezi Mungu atafaulu na atakuwa ni mwenye kupata mambo mema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul Izza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.